Kwanza, kuunda kamati za sensa. Katika kuwezesha uratibu wa kufanyika kwa sensa watu na makazi mwezi Agosti 2022, serikali imeelekeza kuundwa kwa kamati za sensa za watu na makazi ya mkoa na wilaya pamoja na kuunda kamati za ushauri wa kitaalamu ya sensa ya watu na makazi ngazi ya mkoa na wilaya. Katika kufanikisha maelekezo hayo, yafuatayo yamefanyika. Kwanza, kuunda kamati za sensa ngazi ya mkoa. Mkuu wa mkoa ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya sensa ya mkoa ameshaunda kamati ya sensa ngazi ya mkoa yenye wajumbe 16 kulingana na miongozo iliyopo. Aidha, mkoa umeunda kamati ya ushauri ya kitaalamu ya sensa ya watu na makazi yenye wajumbe 12. Mbili, kuunda kamati za sensa za ngazi za wilaya. Zoezi la kuunda kamati ya sensa ngazi ya wilaya limekamilika. Kamati ambazo zimeshaundwa ni kamati ya sensa ya watu na makazi ngazi ya wilaya na kamati ya ushauri ya kitaalamu ngazi ya wilaya. Hii inaenda sanjari na uundwaji wa kamati za sensa katika ngazi ya kata, vijiji na vitongoji. Kutenga maeneo ya kuhesabia watu. Kazi ya kutenga maeneo ya kuhesabia ilianza tarehe 1 mwezi itakuwa ni Oktoba, no, Novemba, tarehe 1 Novemba, ambapo jumla ya wadadisi 19 waliripoti katika mkoa. Walijigawa katika makundi matatu kwenye wilaya ya Songea, Mbinga na Tunduru. Na baada ya siku 5 timu hizi ziligawanyika tena kuwa timu 6 ambazo ziligawanyika kwenda wilayani. Hadi sasa zoezi la kutenga maeneo limekamilika katika kata 11, vijiji 33 na vitongoji 245, ambayo ni sawa na asilimia 7.2 ya kazi ya kutenga maeneo. Zoezi hili linatarajiwa kukamilika mwezi Januari 2022. Mchanganuo wa maeneo yaliyofanyiwa kazi ni kama nitakavyoelezea hapa kwenye jedwali. Katika halmashauri ya wilaya ya Songea, hiyo ni wilaya ya Songea, jimbo la Peramiho, kuna kata 16, kata zilizofanyiwa kazi ni 3, kuna vijiji 56 vilivyofanyiwa kazi ni 11, kuna vitongoji 443 vitongoji vilivyokamilika ni 88. Kwa hiyo kazi hiyo ni sawa na asilimia 19.9 kwa halmashauri ya wilaya ya Songea. Halmashauri ya manispaa ya Songea kuna kata 21. Hii haijaguswa kabisa kwa sababu wale ambao wanafanya kule halmashauri ya wilaya ya Songea wakikamilisha ndio wanakuja kufanya kukamilisha katika manispaa, kwa sababu ni wilaya hiyo hiyo ya Songea. Lakini halmashauri ya wilaya ya Madaba ambayo nayo ipo katika wilaya ya Songea ina kata 8, kata ambayo imefanyiwa kazi ni 1, vijiji viko 22, viwili ndio vilivyofanyiwa kazi, vitongoji viko 170, vitongoji 24 vimefanyiwa kazi. Kwa ujumla kazi iliyofanyika ni asilimia 14.1. Mbinga combined, Mbinga mji na Mbinga DC kuna kata 48. Kwa pamoja kata zilizofanyiwa kazi ni 3 na kuna vijiji 117 na mitaa 29 vilivyofanyiwa kazi ni 7, vitongoji 783 vilivyofanyiwa kazi ni 38, na kwa hiyo kazi ya Mbinga ni sawa na asilimia 4.9. Wilaya ya Nyasa ina kata 20. Kata moja ndio imefanyiwa kazi, lakini kuna vijiji 84 na vitano ndio vimefanyiwa kazi, vitongoji 421, 20 ndio vimefanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa ujumla wake Nyasa ni asilimia 4.8. Wilaya ya Namtumbo kuna kata 21. Nako kata moja imefanyiwa kazi, kuna vijiji 66 Vitatu ndio vimefanyiwa kazi. Kuna vitongoji 424, 15 vimefanyiwa kazi. Kwa hiyo Namtumbo ina asilimia 3.5. Mwisho ni Tunduru yenye kata 39, kata mbili zimefanyiwa kazi, vijiji 157, vitano vimefanyiwa kazi, vitongoji 1179, 60 vimefanyiwa kazi. Kwa hiyo Tunduru ina asilimia 5.1. Kwa hiyo jumla kata zote ziko 173. Kata ambazo zimefanyiwa kazi ni 11 na vijiji vilivyofanyiwa kazi jumlisha mitaa ni 33 na vile vitongoji jumla viko 3420, vilivyofanyiwa kazi ni 245, na sasa kwa average tuko asilimia 7.2 kimkoa.
Ni zoezi muhimu sana katika uhai wa nchi yetu na linafanyika mara moja katika miaka 10. Hata huyu utakayempendelea atafanya siku 16 tu, maana ni siku 16 tu. Siku ya kuhesabu watu wakasema sisi hatuhesabiwi, lakini hatukuwa tumejipanga. Wajibu wetu kama kamati hii ya sensa, lakini kuna idara zote za ulinzi hapa, tunaomba masikio yawepo. Kuna complain ni ipi yoyote ile mahali popote, let us deal with it, kwa sababu haiwezekani usiku wa kuamkia siku ya kuhesabu watu wakasema watu eti wameambizana tusiende kuchagua. Haiwezekani. Litakuwa jambo linachemka taratibu taratibu, hatulisikii ama hatumeliignore ama hatumelijali, linakuja siku hiyo. Ikitokea hivyo, kwa kweli na najua waziri mkuu atatoa maelekezo. Atatoa maelekezo sasa hivi kwamba ni lazima kila mkoa uwe vigilant, vitu vya namna hiyo visitokee.